Kwa kuendelea kuwakata walimu ada za kila mwezi licha ya walimu hao kujiondoa rasmi kutoka kwa sacco hiyo. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC nayo pia imetakiwa kueleza ni nini ama ni kwa nini imeruhusu Metropolitan Sacco kuendelea kuwanyanyasa walimu bila ya kuchukua hatua. Mevin Getembe ametuandalia taarifa hiyo.
Ni kwenye kamati ya Seneti ya Viwanda, Uchumi na Biashara ambapo kumekuweko kwa sasa sakata inayohusisha zaidi ya milioni 300. Sakata hii ikihusisha walimu kutoka kaunti ya Busia, Bungoma na Trans Nzoia na chama cha ushirika cha Metropolitan. Walimu hao wakilaumu tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kutojihusisha kuhakikisha kuwa matakwa ya walimu yanazingatiwa.
We have communicated with the Commission of Cooperatives and the authority, the SASRA, and we found that there are quite a number of teachers who have been forcibly retained in the SACCO without them agreeing to continue to be there. So I think that is the reason why we called the TSC to explain and to tell us why they are not stopping as deductions from the members who are willingly requesting to go to other SACCOs.
Mujibu wa walimu hao, chama hicho kimewakata ada zao za malipo kinyume na sheria, wakiongeza kuwa hata baada ya kuwasilisha malalamishi yao, TSC ilipuuzilia mbali maswala ibuliwa.
Members, especially from Bungoma, have got no confidence in this SACCO. Just to mention that, the current management, the leadership, the CEO right now, whoever that is there as the CEO, his couple, the spouse, was mentioned rampantly in the report that was out on fraudulent. So because of that, as members, we still have that fear that whatever that happened might happen again.
Akizungumza mbele ya kamati hiyo, katibu mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia ametetea TSC akidai kuwa tume hiyo imekuwa ikiangazia masuala hayo. Macharia akiahidi kamati hiyo kutafuta suluhu la kudumu chini ya mwaka wa kifedha 2024-2025.
The check of facility, the Commission developed the third-party guidelines to govern its relationship with third parties, who include banks, SACCOs, unions, hire purchase firms, and others. The overall objective of the guidelines is to streamline and regulate the management of the payroll.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Naam, shukran Mevin Getembe kwa